Benki ya NBC imeanza kufungua akaunti maalum za bila makato kwa wakulima shambani na taasisi za dini, hatua ambayo inalenga kuongeza wigo wa kuwahudumia wananchi maeneo tofauti nchini. Mkurugenzi wa kitengo cha biashara benki ya NBC nchini, Evils Ndunguru, akizungumza katika hafla fupi ya kubadilishana mawazo na baadhi ya wafanyabiashara wakubwa ambao ni wadau wa benki hiyo kutoka maeneo tofauti ya mkoa wa Shinyanga na Geita, iliyofanyika katika ukumbi wa Submarine Hotel wilayani Kahama, amesema ameamua kuanzisha utaratibu huo ili kuwasogezea karibu huduma wateja hata waliopo maeneo ya vijijini.
Kama tulivyozungumza leo na wafanyabiashara wa Kahama, sisi kama NBC tunajua biashara nyingi sana zinaendana na msimu. Kuna mabadiliko makubwa katika ule uharaka wa utoaji wa hizi huduma, lakini lengo hasa la safari hii imekuwa ni kuweza kupata nafasi ya kukaa kubadilishana mawazo na wateja wetu, pamoja na kuwapa wateja fursa ya kuongea wenyewe kwa wenyewe na kutengeneza fursa mbalimbali za kibiashara. Tulionayo ni bidhaa ya NBC Shambani. NBC Shambani ni huduma maalum ya account kwa ajili ya wakulima wadogo. Akaunti hii haina makato yoyote. Mkulima akiweka pesa zake atazikuta kama zilivyo na inafunguliwa kwa masharti nafuu kabisa. Akaunti inafunguliwa huko huko shambani ambako mkulima yupo. Watu wetu watakwenda huko mashambani wakiwa na iPad zao na akaunti zitafunguka mara moja na atapewa kadi yake hapo hapo. Lakini bidhaa ya pili tulionayo ni akaunti maalum kwa ajili ya mashirika ya dini pamoja na NGOs. Akaunti hii pia haina makato kwa ajili ya kutoa support kwa hizi NGOs pamoja na mashirika ya dini.
Wakizungumza katika hafla hiyo, wafanyabiashara hao wamebainisha changamoto wanazokumbana nazo.
Mimi naamini kwamba leo nikienda kuangalia salio Dar es Salaam nikaandika akaunti yangu, watu wa Dar es Salaam watanipa salio bila kuconfirm huku. Lakini napotaka kuchukua pesa zangu kunakuwa na changamoto kwamba tumetuma email. Kwa hiyo na hawa wafanyakazi wenzetu nao ni binadamu, unaweza kukuta hayuko pale, unaambiwa ukae usubiri, lakini unajua muda ni imani. Mfanya biashara anaenda kwa time, unajikuta unapoteza muda zaidi ya masaa 3 sehemu moja. Hakuna kitu kinaniumiza sana. Hii benki naipenda, lakini hakuna kitu kinaniumiza kama hicho.
Kufuatia hali hiyo, mkurugenzi wa kitengo cha biashara benki ya NBC nchini Ndunguru, mbali na kuomba radhi wafanyabiashara kwa usumbufu ambao wamekuwa wakiupata kwa baadhi ya maeneo, ameahidi kuzifanyia kazi changamoto hizo. Katika hatua nyingine, mkurugenzi huyo amesema wapo kwenye hatua za mwisho za kuja na mkakati madhubuti wa kutoa mikopo yenye masharti nafuu kwa watu wa madini.
Tumekuja na mikopo mbalimbali ambayo haihitaji dhamana. Mikopo hii inawalenga hasa wasambazaji wa bidhaa za makampuni makubwa au watoa huduma kwenye makampuni makubwa. Yanaweza kuwa makampuni ya serikali au makampuni ya watu binafsi. Kwa hiyo tumetengeneza utaratibu ambao tutaendelea kutoa kuyataja ya makampuni ambayo kama wewe unatoa huduma au unasambaza bidhaa zao utaweza kupata mkopo wa riba nafuu na usiokuwa na dhamana kabisa. Hawa wachimbaji wadogo waweze kupata huduma kama vile walivyopata wale wakulima wadogo. Kwa tukiangalia hii sekta ya chini, huduma hii ambayo inakuja, wachimbaji wadogo watapata huduma zile zile kama wanavyopata wale wakulima wadogo.